Ninaona kwa gazeti hapa Gachagua Chebukati alivyocheza Raila Amolo Odinga uchaguzi uliopita. Na ndio mimi nauliza swali ama tunauliza swali kama bunge la mwananchi Manyatta afafanue kwa urefu tujue alicheza aje baba Raila Amolo Odinga. Alafu nimeona hapa ametaja mambo ya bunduki.
Yeah.
Bunduki zilivyotoka kwa watu wakubwa. Hii mambo yote inafaa tufafanulie, tujue, Wakenya wajue na tujue ni nini iliendelea hiyo siku kwa IEBC.
Na mbona anasema mbona?
Na mimi ninaongea kwa Waluhya, kina Mudavadi, akina Wetangula.
Yeah.
Ruto ameenda Western ati kuzindua huko miradi, na hii miradi ni ile miradi Uhuru alishazindua. Amekuja kudanganya Waluhya wakuja pamoja wamuunge mkono 2027, na hiyo ni uongo. Na mi nasema Ruto amekuja kudanganya Waluhya wampee kura 2027, 2032 ndio ataunga Waluhya mkono. Mimi naambia Waluhya, hamjasoma huyu Ruto tangu mwanzo, mumjue.
Yeah. Kweli man.
Hii kampeni zote amefanya hii miaka 5 yote ametumia uongo kudanganya Wakenyans, wa mama mboga, wa bodaboda, wananchi wa kawaida. Unga vile itashuka, unga itashuka chini, ataweka uchumi ikuwe chini. Hebu angalieni saa hii vile maisha imekalia Wakenyans ngumu. Wakenyans saa hii hawana chakula, hata mtu akiamuka asubuhi anashindwa ataanzia wapi. Hana chochote hata cha kupea watoto wakitoka kwa nyumba wakienda shule. Mi narudi ninaongea kwa hii serikali ya Ruto, William Ruto na Gachagua. Ona Gachagua kwa hii gazeti tumeonyeshwa ya kwamba amepata D. Yaani kumaanisha ya kwamba hakuna kazi wanatufanyia. Yao kazi yenye wanatufanyia ni kutusi baba, kusimama kwa gari na kutusi baba. Hiyo ndio kazi wanafanyia Wakenyans. Na tunaambia Gachagua awachane na Raila Amolo Odinga. Hata yeye hawezi linganishwa na Raila Amolo Odinga. Hata wewe Gachagua ukisimamishwa hapa na Raila Amolo Odinga tupige kura. Wewe asubuhi na mapema unaenda nyumbani wewe, na tunakwambia wewe Gachagua uachane na Raila Amolo Odinga. Na mimi ninasema ya kwamba hivi William Ruto huyu ametoa kazi za vijana, akatoa nini pesa za wazee, ametoa hii usaidizi ya
Wamama wakienda kujifungua
wamama kwenda kujifungua kwa hospitali.
hospitali. Hii mama akienda kujifungua analipa
Wamama wakienda hospitali saa hii wanalipa pesa.
pesa.
Saa hii hata watoto mayatima saa hii wengine hata wamefungiwa mashule zenye walikuwa wanasaidiwa. Ona kama saa hii vijana hawana kazi, umewafungia kazi zote, umewanyang'anya kazi zile zilikuwa walikuwa wanafanya mitaani, kazi za mitaro, kutoa uchafu kwa mitaro. Ona saa hii mvua inanyesha, mitaro zimefungana, mvua ikinyesha maji inajaa kwa mitaro. Ruto, si urudishe kazi kwa vijana, vijana waendelee kufanya kazi. Wawache kuteseka na kutembea na kuibia watu. Rudishia vijana kazi wewe Ruto. Na kama umeshindwa na kazi, rudi chini, step down, uache baba aendeleshe na kazi.
Baba ni mtu wa kuchapa kazi. Baba si mtu wa kulala oyae venye nyinyi mumelala. Kazi zenu tu ni kutembea kwa magari na kudanganya wananchi mnazindua miradi. Kenya hii itawezekana? Tumechoka hii Kenya. Tumechoka, hata wafanyakazi hawa hawa wamechoka na hii serikali. Ni ile tu, hawana la kusema, hawana la kufanya. Kwa hiyo mbarikiwe.
Mimi ni Manyanya. Nataka kuongea kuhusu Deputy President
Hey.
ambaye amepewa D kwa mwaka moja kwa masiku 365 upate D.
Hey. Hey. D.
Hiyo ni kazi gani?
0.
Kwa 365 days upate D.
D.
Ni nini yenye imekosa? Ni nini yenye huna?
Afunge milango.
Ni pesa? Ni nguvu? Ni bunduki? Ni nini yenye inafanya upate D? Ni elimu ama ni elimu mbaya? Ni kazi mbaya?
Hey.
Kitu kingine, huyu amepata D. Martha Koome wa Supreme Court utapata ngapi?
Yeah.
Correct.
Set. Mwanamke mzima ukae kwa ofisi upate set.
Hey. Hey.
Hey, hapo ni mbaya.
Ni mbaya.
Mimi naitwa Charles Kangwana, ni Mkenya.
Ajue nimesema ukweli.
Mimi naitwa Charles Kangwana, ni Mkenya. Mimi naongea zaidi kwa niaba ya Mkenya. Ruto, kazi yako imekuwa chini bado. Haijafurahisha Mkenya. Utenda kazi kwa wakubwa wako iko chini. Pull up your socks. Na hii wizi wa kura imekithiri nchi yetu. Kila mara wizi wa kura, kila mara wizi wa kura. Nataka kuwaambia baba Raila Amolo Odinga, Ruto, mketi chini msuluhishe mambo ya wizi wa kura kila mara. Kwa hii kamati yenu, mimi nawaomba mjadiliane, muweke mambo ya kitu inaitwa cyber security, ya kuchunga kura, ya kuchunga wizi wowote, ukora wowote unafanyika, matapeli. Kama mtafanya hivyo, kuna siku watu hao wa Kenya Power watahusiana hao watu na watatoa pesa yote, watazima stima na kompyuta, watu wa kompyuta watafurisi nchi, hatutakuwa na kitu. Mimi nawaambia, sauti yangu toka hapa chini ifike huko juu. Unakuta kama saa hizi kwa mfano, mtu analipwa pesa ya mkimbizi, analipwa zaidi ya mara tano na kitambulisho ni moja. Na sindwa hii watu wa kompyuta waonangi. Mtu ya kompyuta, tafadhali toa blanketi wamejifunika na uangalie ukuwe na macho. Ugwaro Ruto, unasema hakuna kazi na kazi nikiangalia iko mingi sana. Leta kazi ya cyber security kila county kwa 47 counties uweze kujenga hiyo ofisi, watu wa kompyuta waweze kufanya kazi, kuangalia ufisadi, kuangalia mambo ya security, kuangalia ukora yoyote ile inafanyika. Na hizi 47 counties, kila county ikuwe na serial, secret serial code ili waweze kutambua wizi ile itafanyika kwa county. Kama mtu amelipwa na Nakuru, kama msaada ya serikali amelipwa na Nakuru, hawezi akalipwa Nairobi, hawezi akalipwa Kisumu. Lakini mkiendelea hivyo, nchi itakuwa na pesa. Hii watu watafulisi pesa sote. Mimi nakwambia pigana na ufisadi, lakini hujafanya kitu bado. Ila Ogwaro, ile marks umepewa kwamba ni mimi nakupea marks 30%, hujafanya kazi. Shughulika ujenge hii mambo ya maofisi na kuambia hapa chini. Cyber security. Tukue kama nchi zingine kama Canada, kama Marekani. Ili watu waanze kufanya kazi. Mnasema kazi hakuna. Nikiangalia hiyo kazi peke yake ikiundwa itafanya watu milioni zaidi ya milioni 2. Na mnasema hakuna kazi. Kazi iko. Lakini japokuwa nyinyi bado mjaangalia mbele kabisa. Kwa hivyo William Samoei Ruto, punguza staff. Usitembee na staff yako mingi. Watu wengi unatembea nao ila hadi hawana kazi. Unabeba mtu ya saa ingine kutoka ya education unapeleka land. Hakuna kazi yake land. Unabeba mtu ya LD unapeleka land, unaenda kupeana title deed. Mtu ya LD anaenda kufanya nini kwa mahali unapeana title deed? Sababu ya sio mtu ya land. Mtu siasa ya land atafanya kazi gani? Siasa ya education afanye kazi. Kila mtu afanye kazi yake. Ndio nchi iweze kulainika. Ukienda na tu namna hiyo Wakenya watafurahi. Lakini ukienda vile tuko namna hii, Kenya tangu utangazwe, nchi imekaa giza. Watu wamekaa na baridi, watu wamekaa na huzuni. Hakuna mtu anaongeleza mwingine. Hebu wewe hata jaribu peke yako utembee Nairobi uone. Utembee tu nchi tu, hata mahali tu, hata watu wamekuwa na stress. Watu wameongoa peke yao kwa barabara, watu wamekuwa mawazimu. Watu huko Kiambu, Nyeri, watu wanajiua, watu wanajinyonga, maisha imekuwa ngumu, wanataka uongozi yako. Watu Meru, Nyeri, Kiambu, Murang'a, watu wanajiua, wanasema uongozi ya Ruto imekuwa mbaya. Tafadhali tuondoke, tumwachie nchi atawale. Nchi itakuwa namna hiyo kweli? Tafadhali, rekebisha. Kwa hiyo mambo nimekuambia, uunde hiyo kazi na urekebishe nchi ilainike.